Kila awamu inapita katika mabadiliko ya kisera ya uchumi kwa dhamira moja tu, kile kilichoko katika utangulizi na ibara ya 9 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuijenga nchi ya ujamaa na kujitegemea. Kwa jinsi unavyoziona sera, utekelezaji wa mipango ya kiuchumi nchini Tanzania, tunaelekea huko?
Kwanza sioni kama tunaelekea huko. Tatizo kubwa ambalo tunalo ni kwamba nchi yetu kila awamu ya kiongozi inakuja na malengo yake na shabaha zake, na mara nyingi tumekuwa hatutumii malengo na shabaha ambayo yamo kwenye katiba kuweza kutuongoza, na ndio maana utaona kwamba Mwalimu Nyerere yeye aliendesha uchumi hodhi wa serikali, na tulipata changamoto zake baada ya vita vya Uganda, na baadaye Mzee Mwinyi akaja akafungua uchumi ili watu waweze kupata bidhaa, kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya sana. Na Mzee Mkapa alivyokuja yeye akashughulika na ubinafsishaji zaidi. Ndio nyakati ambayo tuliuza takriban zaidi ya mashirika 400 ya umma na kuweza kuwapatia watu binafsi. Kuna mengine yanaendelea yanafanya kazi kama breweries, kama sigara, kama NBC, lakini kuna mengine ambayo baada ya kuwa yamebinafsishwa ndio yalikufa kabisa, na maeneo mengine yanatumika kama magodown tu ya kutunza bidhaa na kadhalika. Na Kikwete alivyokuja yeye alifungua zaidi milango ya kidemokrasia, kuruhusu uhuru zaidi, kuliimarisha bunge, kuimarisha taasisi kama TAKUKURU na kadhalika, na kuwezesha taasisi za kidola ziweze kufanya kazi kwa weledi, professionalism. Na aliachia sera zile za Rais Mkapa ziweze kuendelea kwa maana ya uhuru wa biashara. Lakini alipoingia Rais Magufuli tumeona mwelekeo tofauti kidogo wa sera za uchumi na kuweza kuweka zaidi mamlaka katikati, at the center, na walioathirika sio sekta binafsi peke yake, hata ndani ya serikali. Kwa mfano serikali za mitaa nazo pia kuna vyanzo vyake vikubwa vya mapato vimenyang'anywa na kurudishwa serikalini. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo hayaongozwi na dira maalum, bali yanaongozwa na nani ambaye anaingia madarakani wakati huo, jambo ambalo nadhani si sahihi.
Bila kujali usahihi au kutokuwa na usahihi wake, umefafanua vizuri kuhusiana na awamu kwa awamu. Mathalan, Mwalimu Nyerere katika awamu ya kwanza alikuwa anatengeneza, kama ulivyosema, anatekeleza mfumo wa uchumi hodhi. Serikali ndio ilikuwa imechukua madaraka ama mamlaka yote ya kuendesha uchumi, na Rais Mwinyi akafungua mipaka na Rais Mkapa akaleta ubinafsishaji. Ukiwa ndani ya bunge wakati wa Rais Kikwete mwaka 2009, mkajaribu kuja na taswira mpya ya namna ya kuendesha uchumi mlipotunga sera ya ubia kwa maana ya PPP, kuruhusu sekta binafsi kushirikiana na serikali katika kusukuma maendeleo ya taifa letu. Na sasa serikali ya awamu ya tano kama ulivyosema inarejea taratibu katika uchumi hodhi. Nisaidie kama ukiwa ni mchumi, lipi linaweza likatunasua hapa kwa mtazamo wako wa kichumi?
Ukiruhusu mijadala, na hasa mijadala huru ndani ya bunge na kamati za bunge na wananchi, lazima utanasuka tu, kwa sababu ndani ya mijadala ndio yanatoka mawazo ya kuweza kuboresha zaidi, na huwezi kukwepa hata kidogo kushirikisha au kutoa nafasi ya kutosha ya sekta binafsi katika uendeshaji wa uchumi. Kazi kubwa ambayo serikali inapaswa kufanya, ambayo tulilegalega wakati wa uongozi wa Rais Kikwete, ni usimamizi, kwa sababu tulianza kubinafsisha kabla ya kuweka mamlaka za usimamizi. Kwa hiyo ukawa unatoka kwenye monopoli ya dola, kwamba labda shirika fulani la umma linafanya biashara fulani, hiyo ni monopoli ya dola. Shirika hili likiuzwa kwenda kwa mtu binafsi, unahamia kwenye monopoli ya mtu binafsi. Hili ndio lilikuwa tatizo. Lakini ndo baadaye zikaanzishwa taasisi za usimamizi, ndio hiyo EWURA, ndio hizi mnazosikia TEMESA, ndio hizi mnazosikia SUMATRA, ndio haya yote yamekuja baada ya kuwa tumebinafsisha bila kuwa na wasimamizi. Sasa hivi kinachopaswa kufanywa ni serikali kufanya kazi hiyo ya usimamizi.
Na sio serikali kurudi tena kwenye biashara kwa maana namna ambavyo zile za kila siku za kufanya kila siku. Lakini bado kuna maeneo ambayo ni lazima yawe ni hodhi ya serikali. Kwa mfano miundombinu ambayo inatumiwa na wananchi wengi zaidi, reli. Na ndio maana wakati wa Rais Kikwete, kufuatia hoja binafsi ambayo iliwasilishwa bungeni na aliyekuwa mbunge wa Mpandakati Said Amur Arfi, ilibidi reli irudishwe kuondolewa kwenye privatization, sababu reli ilikuwa imekuwa privatization. Na kumbuka mimi nilivyokuwa mwenyekiti wa kamati ya mashirika ya umma, kuna mashirika kama manne hivi tuliyaondoa kwenda kubinafsishwa. STAMICO tuliondoa kwenda kuwa specified kwenda kubinafsishwa, irudi kuwa ya umma ili ishiriki katika shughuli za migodi, uchimbaji wa madini kama shirika la umma. TANESCO hii ilikuwa inakwenda kubinafsishwa, tukairudisha. Wakati huo mnakumbuka Net Group Solution ilikuwa ndio inaiendesha TANESCO, tukairudisha kwamba iendeshwe na umma. Mashirika kama National Housing, watu wanaona leo kwamba National Housing sasa imerudi ku mushroom. National Housing ilikuwa inaelekea shimoni na ilibidi tufanye kazi ya ziada mwaka 2008 kuirudisha na kusema kwamba hapana, hii haitabinafsishwa bali itafanya kazi kama shirika la umma.
Kwa uchumi hodhi unaupendekeza zaidi
Sasa hivi hapana, usimamizi wa uchumi. Lazima kuwe na usimamizi wa uchumi. Lazima sekta binafsi ifanye shughuli kama kawaida. Huwezi kuendesha nchi bila sekta binafsi. Na jambo moja ambalo lazima tujifunze ni kwamba Mwalimu alikuwa na changamoto mbili. Alikuwa na changamoto za ujenzi wa taifa na alikuwa na changamoto za ujenzi wa uchumi. Kama ambavyo nchi yoyote huru ya Afrika ilikuwa na hizo changamoto. Kenya walikuwa na changamoto hiyo pia. Kenyatta aliamua kujenga uchumi, akaacha kujenga taifa. Ndio maana leo mnaona Kenya wana matatizo makubwa ya ukabila na kadhalika, kwa sababu viongozi wao waasisi waliamua kujenga uchumi kwanza kabla ya kulijenga taifa. Mwalimu Nyerere alirithi collection ya makabila, hakurithi taifa. Akaamua ajenge kwanza taifa, alafu kizazi kinachofuata ndio kije kijenge uchumi. Kwa hiyo ni lazima viongozi uweze kujua changamoto yako kubwa ni nini. Kwa mfano mwaka 2005 tarehe 30 mwezi Disemba, Rais Kikwete alitoa hotuba bungeni, na nilikuwa nimeingia bungeni kwa mara ya kwanza. Akasema changamoto yake kubwa ni kutafsiri ukuaji wa uchumi kwenda kwenye kuondoa umaskini wa wananchi. Amemaliza miaka 10 hakuweza kufanya hivyo kwa sababu alikuwa distracted na mambo mengi sana. Tulitaraji kwamba kazi kubwa ambayo serikali ya awamu ya 5 ingeweza kuifanya ni hiyo, kwa sababu Tanzania utasikia kwamba uchumi wetu unakuwa kwa kasi, na utasikia serikali inasema tunakuwa kwa kasi kuliko nchi nyingine yoyote katika Afrika Mashariki, lakini umaskini wetu haukui au haushuki. Umaskini wetu bado uko chini. Ni kwa sababu za kisera tu, na kwa sababu viongozi hatujaribu kuwa na maarifa ya kufahamu kwamba ni wakati gani unatatua tatizo gani na litakupelekea nini. Ndio maana tunajikuta kwamba tunapiga mark time hapo hapo. Kuna hatari kubwa kwamba miaka 10 hii au miaka 5 ya Rais Magufuli itakwisha, bado hali ya umaskini wa wananchi ikawa ni kubwa sana, kwa sababu hatujaweza kujibu hicho kitendawili.
Na msingi wa UTPC na kipindi cha Tujadiliane ni kutaka kutafuta nini kifanyike kutoka katika changamoto hizo. Umezungumzia kuhusiana na changamoto za kiuchumi ambazo zinalikabili taifa letu, na wachumi mmekuwa mara nyingi sana mnabishana kuhusu hiyo dhana ya kukua kwa uchumi na maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Bado mmekuwa mnavutana ninyi kama wachumi. Katika mazingira kama haya tunatoka vipi ikiwa wachumi bado mnavutana mkisema hata sekta binafsi ambazo mnataka ziingie ubia na serikali kuendesha uchumi zizo nyingi mnasema ziko dhaifu, hakuna mbadala? Wachumi mnasemaje?
Kwanza kuna jambo moja ambalo wachumi hatubishani. Jambo hilo ni kwamba kasi ya ukuaji wa uchumi haizalishi ajira, haipunguzi umaskini. Hili ni jambo ambalo mchumi yoyote wa Tanzania atakwambia. Sasa tunatofautiana kwenye unasherehekea, unafurahia, unapigia makofi kukua tu kwa uchumi, au pia unakosoa kwamba ukuaji wetu sahihi. Na jibu letu sisi ni jepesi sana, na tumelisema muda mrefu sana kwamba kasi ya ukuaji wa uchumi wetu inaendeshwa na sekta ambazo hazimuhusu mwananchi wa kawaida.
Takwimu hata za mwaka huu tu, miezi 6 ya mwanzo ya nchi ya mwaka huu, nini kimepelekea tukue kwa kiwango hicho ambacho serikali inasema cha 7% au 6.8%? Madini, sekta ya madini, sekta ya usafirishaji, sekta ya ujenzi. Hizi ni sekta ambazo hazihusiani moja kwa moja na mwananchi wa kijijini. Toka serikali ya awamu ya 5 ingie madarakani, sekta ya uchumi ukuaji wake umeporomoka mpaka asilimia 1.6 kutoka asilimia 4. Ukuaji wa watu Tanzania ni asilimia 2.8. Unapokuwa na sekta ya uchumi ambayo inazalisha chakula ikakua kwa asilimia 1.6, maana yake ni kwamba unazalisha watu wengi zaidi, midomo mingi zaidi ya kula kuliko mikono ya kufanya kazi ya kuweza kulisha hiyo midomo. Kwa ni jambo hilo tu, na ndio maana mimi naona kwamba serikali itazungumzia miradi mikubwa, mambo ya kheri, kujenga reli ni jambo jema, kufufua ndege zetu ni jambo jema, bomba la mafuta la Mwanza ni jambo jema, lakini kama huwezi kufanya sekta ya uchumi ikakua, yote haya unayafanya hayatakuwa na maana yoyote.
Hebu nisaidie, tunafanyaje hapa? Wewe ni mchumi Zitto, mchumi mbobezi na unafanya utafiti sana. Unasema kwa sasa hivi sekta zinazokuwa ni zile ambazo hazina uhusiano wa moja kwa moja na wananchi. Turejee katika historia ya awamu ya kwanza. Mwalimu Nyerere alikuwa anajenga uchumi chochezi, akiwekeza kwenye kilimo, anataka kisukume na ufugaji. Mathalan kwa kanda ya huku kwetu, Mwalimu alijua watu wa Shinyanga wanafuga, ndio maana ikabidi ajenge kiwanda cha ngozi kijengwe Mwanza, na kiwanda cha maziwa kijengwe Utegi Rorya, na kiwanda cha nyama kijengwe Shinyanga, na Dar es Salaam pia kikawepo. Ilikuwa ni aina fulani ya uchumi ambao sekta moja inaisukuma kuichochea sekta nyingine, lakini bado tuliambiwa wakati wa Mwalimu pia changamoto zilikuwa ni kubwa zaidi kwa maana ya uchumi wa mtu mmoja mmoja. Ninyi ni wachumi, bado tunaona awamu kwa awamu changamoto zinaendelea kuwepo. Tunafanyaje hapo Zitto?
Ni mfano ambao umetoa ni mfano mzuri sana, kwa sababu wazee wetu hawa hawakusoma sana. Mwalimu alikuwa na cabinet ya watu ambao ni form 4 kadhaa, ni wachache sana ambao walikuwa wamekwenda vyuo vikuu, hawakusoma sana, lakini walikuwa na akili sana, kwa sababu walijua ni wapi unafanya nini. Waliwekeza viwanda maeneo ambayo yataweza kuchochea. Haikuwa ni bahati mbaya, kwa mfano kuwa na Tancut Iringa wakati almasi iko Shinyanga. Sisi tunaita hiyo ni fungamanisho, kwamba unafungamanisha sekta moja na nyingine, kwa sababu uchumi ni kama mishipa ya damu kwenye mwili wa binadamu, na unaweza ukaathiri sehemu moja, madhara yake yakawa ni sehemu nyingi sana. Na nitakupa mfano wa baadhi ya mambo ambayo tunayafanya sio sahihi. Kwa mfano, tunajenga reli sasa hivi. Tunajenga reli sasa hivi. Jambo jema sana kujenga reli ya kisasa, reli ya kasi, naambia reli ya umeme. Jambo jema sana. Unatoa wapi rasilimali, raw materials za kuijenga hiyo reli? Sababu reli inahitaji chuma. Sisi tuna chuma kule Mchuchuma na Liganga, na tuna makaa ya mawe ya kutengeneza chuma cha pua, sababu reli ni chuma cha pua, ni steel. Lakini sasa hivi reli yote ambayo inakuja kujengwa Tanzania tunaiagiza kutoka Uturuki. Tunazalisha ajira Uturuki, hatufungamanishi ndani ya nchi yetu. Kenya wanajenga reli, Uganda wanajenga reli, Rais Kagame alikuwa juzi hapa, Rwanda wanajenga reli. Wote hao hawana chuma, sisi pekee yetu ndio tuna chuma. Kwa Tanzania uamuzi wa kwanza wa kimkakati ulipaswa kuwa zalisha Mchuchuma na Liganga, jenga viwanda vya chuma, wasupply hawa wote chuma. Hiyo utakuwa umefanya fungamanisho. Unajenga reli, lazima ujenge mabehewa. Mabehewa, viti vya mabehewa vile ni ama katani au ngozi. Kwa hiyo lazima ufungamanishe sekta hiyo na sekta ya ngozi.
Lakini tunaiona inapigiwa chepeo sasa hivi.
Lakini ni vitu ambavyo hatuvifanyi kwa namna ambayo ni ya kimkakati. Kabla ya kuamua kufanya, Kabla mjaingia kwenye kujenga, mnayafanya hayo kwanza. Na unaweza ukaona namna gani ambavyo uchumi unaweza ukaenda vizuri.
Lakini labda ndio maana tunaona sasa hivi ndoto ya rais wa nchi na ndoto ya serikali na ndoto ya Watanzania ni kuona tunakuwa tuna nchi ya viwanda, na nimepata kumsikia hata waziri wa TAMISEMI akisema kila mkoa viwanda 100. Unaona tunaelekea kule nadhani sasa kwenye kuwa na hiyo uchumi funganishi.
Dhana ni jambo jema sana, matarajio ni jambo jema sana, dhamira jambo jema sana. Unayatekelezaje kukuwezesha kuwa na hilo fungamanisho ndio jambo ambalo ni la msingi sana. Leo hii unazungumzia kwa mfano viwanda vya nguo. Pamba ndo mzalishaji, ndo raw material kubwa actually 98% kwenye nguo, ukiachana na vingine vidogo vidogo labda unataka kuchanganya na polyester au material mengine, sio? Uzalishaji wa pamba umeshuka kwa asilimia 47 ndani ya miaka miwili iliyopita. Kila siku tunapata maagizo tofauti tofauti kulingana na uzalishaji wa pamba. Unafanya nini kuhakikisha ya kwamba huo uzalishaji wa pamba unakuwa ni wa kutosha na kuweza kufeed kwenye hivyo viwanda ambavyo. Kwa ni jambo ambalo linahitaji utulivu, maarifa na maamuzi ambayo sio tu maelekezo. Maanake unaposimama unasema viwanda 100 kila mkoa, vya nini? Ni hizi cherehani 4 ambazo ni kiwanda kama ambavyo waziri mtani wangu Mwijage anasema au la. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanapaswa. Lakini pili, unahitaji kujua unatoa incentive gani kwenye kuhakikisha ya kwamba viwanda vinakuwepo. Sababu usiangalie tu kwamba taweka viwanda nipate kodi. Lazima useme kwanza nataka nitatue tatizo la ajira. Na juzi Rais Kagame amekuja amezungumza hilo, na rais amezungumzia kwamba ajira kwa vijana Afrika ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba tunatoa incentive hizi. Museveni Jinja, ukiweka kiwanda Jinja hapo Uganda, jirani zenu na Mwanza, ukifungua kiwanda Jinja, umeme, gharama ya umeme unalipa nusu tu, kwa sababu anataka kuchochea watu waweke viwanda Jinja. Kwa hiyo ni masuala tu ambayo ni ya kisera ambayo mnapaswa muyaamue kwa pamoja, na haya mambo ni zaidi ya vyama.
Lakini si wachumi mnaelekeza hivyo na nimekuwa ninaona inazungumzwa hivyo, na sijui kama nisaidie kwa sababu we ni mchumi katika eneo lako. Nazungumzia hizo incentives ambazo zinahitajika kwa serikali kuziweka ili dhamira hiyo iweze kufanikiwa. Wachumi mnasema namna ya kujenga uchumi wa ndani, kwanza dhibiti bidhaa kutoka nje kuingia ambazo zinaweza kaua za ndani. Wachumi mnasema kuna kipindi serikali ipeleke ruzuku kwa wawekezaji kutoka ndani ili kuwanyanyua. Wachumi kuna kipindi mnasema weka kodi dhidi ya bidhaa za nje. Na yaona haya yapo kwenye matamko ya kiserikali, yako katika sera, lakini bado tunatia mwendo wetu unaonekana ni wa kinyonga kidogo. Wapi kuna uchumi tunakosea?
Tuna tatizo kwenye kwa mfano sisi tuko WTO. Kwa mujibu wa WTO huwezi kuweka kizuio cha bidhaa kutoka nchi nyingine yoyote mwanachama wa WTO. Na ukiweka naye ataweka dhidi ya bidhaa zako. Wanachotakiwa kufanya ni kuweka mazingira ambayo gharama za uzalishaji wa bidhaa zako ndani ni ndogo zaidi, ili kuweza kufanya zizalishwe za kutosha. Lakini pili, mifano ya nchi kama Ethiopia, kwa sababu lazima nchi ni lazima ihakikishe inauza zaidi nje kwa ajili ya kupata mapato ya fedha za kigeni ya kutosha. Juzi nilikuwa nasoma taarifa ya Benki Kuu inaonyesha kwamba mauzo yetu nje, exports zetu nje zimeshuka kwa zaidi ya dola za Kimarekani 1.5 billion ndani ya mwaka mmoja, kwamba hatuuzi zaidi nje kama ilivyokuwa. Tumeshuka dola bilioni 1.5, zaidi ya trilioni 3.5 au trilioni 3.5 hivi kwa Benki Kuu, taarifa ya Benki Kuu.
Kwa mujibu wa BOT.
Leo nimefika hapa Mwanza nakutana na sakata la wafanyabiashara wa samaki wanatozwa kodi ya kuuza samaki nje, kwamba unapotaka kuuza nje ni lazima utozwe kodi. Lakini leo ukiwa na dhahabu unaiuza nje hamna kodi, kwa sababu exports hazina kodi. Lakini leo hii kuna waziri ambaye ametoa agizo hapa Mwanza, hapa kwenu Mwanza, kwamba wauza samaki na dagaa, sijui mnaposema kwamba unapeleka Mtwara hii inaenda Msumbiji, Lipa kodi hapa. Wakati unatakiwa uweke mazingira ambayo huyu mtu auze huko nje ili nchi ipate fedha za kigeni. Wewe unaweka zuio huyu mtu kuuza nje, nchi ikose fedha za kigeni. Na wakati huo huo Tanzania ina import samaki toka China zaidi ya tani 400,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ina maana mnatumia fedha za kigeni kununua vibua kutoka China. Unawazuia wafanyabiashara wako wa samaki wa Mwanza kuuza nje kupata fedha za kigeni. Sasa angalia Ethiopia wanafanyaje kwenye ngozi. Ukiuza nje ngozi Ethiopia, serikali ya Ethiopia kwenye kila tani moja ya ngozi uliyouza, kwenye kila kilo moja ya ngozi uliyouza inakupa dola 30 tax rebate, kukupa nguvu zaidi ya kuzalisha kupeleka nje ili utengeneze ajira ndani. Kwa sababu unapouza nje maana ni kwamba unatengeneza ajira ndani. Unapoagiza kutoka nje maana ni kwamba unapeleka fedha, wale wanaokuletea vifaa, bidhaa zile ndio wanaoajiri watu wao. Kwa hiyo ni concept za kawaida kabisa. Lakini kwa sababu mazingira ya Tanzania ya sasa hivi hakuna uhuru wa mawazo, mawazo kama haya ni vigumu sana kuweza kuchukuliwa na kuzungumziwa. Ni mambo ya kawaida mno kwetu.
Tupe mawazo yako haya hapa Zitto, katika mazungumzo yako, maelezo yako umefafanua hapo kwamba namna ya kutengeneza uchumi wetu uweze kufika kule ambapo sisi tunaota tufike ni kutengeneza mazingira ya kupunguza gharama na kuhakikisha unauza sana bidhaa zako nje. Umesema tu ni namna tu ya kupunguza gharama, tusaidie hizo namna ya kupunguza gharama, unapunguzaje? Ninyi ni wachumi.
Nimekupa mfano wa Uganda, Jinja. Viwanda ambavyo viko vinawekwa Jinja, umeme vinalipa only 50%. Unaweza ukaamua leo ukasema kwamba bidhaa zote za sukari, kwa mfano, sisi tuna shida ya sukari, tuna import sukari, sio? Ukiwa na kiwanda cha sukari, gharama za umeme 50%. Kwa hiyo inakupunguzia wewe gharama za uzalishaji, kwa sababu ni cost function tu. Ni cost function. Gharama za uzalishaji ukizipunguza, maanake ni kwamba unao uwezo wa kuingiza bidhaa kwenye soko kwa gharama nafuu, ukashindana na sukari ambayo inatoka Pakistan au inayotoka India. Na ukawa unajua hizo nchi zingine ukiona bidhaa zao zinakuja huku, wanatoa ruzuku kwenye viwanda vyao. Ukisikia kwamba simenti ya Pakistani bei yake ni nafuu kuliko simenti inazalishwa Tanzania, usidhani kwamba wana miujiza wale. Serikali zao zinatoa ruzuku kwa vile viwanda ili viweze kuzalisha na kutengeneza mapato ya fedha za kigeni zaidi na kutengeneza ajira ndani ya nchi zao. Sisi mauzo ya viwanda ya nchi yetu yameshuka kwa 50%. Kuna maana kwamba uwezo wa ushindani wa viwanda vyetu umeporomoka, na ndio maana export zimeshuka kwa hiyo dola bilioni moja, bilioni 1.5.
Unaweza kuniambia kwamba unamaanisha kwamba katika sera zenu na mitazamo ya kichumi serikali inalazimika kuwa sehemu ya kusaidia sekta binafsi zikue?
Lazima, lazima, lazima. Serikali ya China, serikali ya kijamaa inafanya hivyo.
Inafanyaje
Serikali ya China inatoa ruzuku kwa viwanda vyake, inatoa mazingira mazuri ya viwanda vyake kuweza kutoka nje. Wewe unaona tuna Wachina wengi sana huko wanakuja kuwekeza na nini. Unajua kuna fedha maalum imetengwa na serikali ya China, China Africa Fund, kwa sekta binafsi.
kwa sekta binafsi?
China Africa Fund inawaambia unataka kwenda kuwekeza Afrika, hela hizi hapa. Unataka kiwanda gani? Kiwanda sio cha nini? Hela hizi hapa. Serikali ndio inakupa. Nimekupa mfano wa Ethiopia ambapo ukiexport nje ngozi kamili unapata tax rebate dola 30 kwa kila tani moja ya ngozi ambayo unaagiza. Kwa makampuni yanatoka Ulaya, kuna kampuni kubwa imetoka Italy ya viatu imekuja kuwekeza Ethiopia kwa sababu gharama zimekuwa ni ndogo, wa Ethiopia wanapata ajira zaidi na export ya Ethiopia inaongezeka. Sekta ya ngozi peke yake Ethiopia mwaka uliopita imeingizia dola za Kimarekani bilioni 4 kwenye export earnings. Sisi kwetu sekta ya ngozi inaingiza dola milioni 40 na tuna ngozi zaidi, yani actually tunaenda sawa na Ethiopia. Kwa hiyo ni masuala ni maarifa. Unatumia maarifa gani kuweza kupata kile ambacho unataka kukipata? Nitakupa mfano tena, narudi kwenye reli kidogo. Sisi tunajenga reli. Reli yetu ilikuwa ijengwe na Wachina kwa mkopo, na mkopo ule riba 1%. Riba ya ule mkopo ambao ungejenga reli kutoka kwa Wachina. Tukakataa. Tukawachukua Waturuki.
Tukaipa kampuni ya Uturuki kazi ya kujenga reli kwa kulipa sisi wenyewe. Manake ni kwamba TRA inakuja kukusanya kodi kwako wewe kwa shilingi, hela za madafu. Alafu Benki Kuu inaingia sokoni inanunua dola ili kumlipa Mturuki kwa dola, sababu Mturuki huwezi kumlipa kwa shilingi, mkataba wake ni wa dola. Mturuki anakuja kukujengea reli, na Mturuki naye ili kuweza kufanya ile kazi ameenda kukopa China. Ile gharama ya reli Mturuki ameongeza na gharama yake ya riba ambayo analipa China. Sisi ili tupate dola za kutosha kumlipa Mturuki tumeenda kukopa benki ya Uswizi dola milioni 500 kwa riba ya 9%. Tunakuja kumlipa mtu ambaye anajenga reli ambayo tungejengewa kwa riba ya 1%. Maarifa tu.
Umezungumza vizuri kuhusu maarifa. Zitto, unasema umetoa mfano wa nchi kama China, na nimekuwa nakusikia sana unampenda sana Zenawi, alikuwa waziri mkuu wa Ethiopia nadhani.
Ethiopia
Na Malaysia imekuwa ni eneo lako, kila nikikusikia unapenda kulitumia kama Aha.
kwa Mahathir.
Sasa na katika maelezo yako hapo unasema serikali lazima zizijenge sekta binafsi ili ziweze kusaidia katika kuusukuma uchumi wa nchi. Katika pitia pitia yangu nilikutana na andiko lako, uliwahi kuandika kitabu na hicho kitabu nitakupa pia. Uliandika kitabu kwa maana ya muktasari tu, ilikuwa wakati ule wa sakata sana la escrow. Katika muktasari wako uliandika na kunukuu, kwa miaka 20 sasa wanasiasa waandamizi na maofisa wa serikali, makampuni ya nje na mawakala wameipindisha pindisha sera ya nishati ya Tanzania na kupata faida kubwa kutokana na shughuli za ushirikiano na sekta binafsi na umma kwa maana ya PPP walizoziunda. Umeipigia chepeo sana PPP, lakini kumekuwa kuna kilio kwamba katika huu muundo huu wa ubia kati ya sekta binafsi na serikali kumekuwa kuna matatizo mengi. Tatizo la kwanza, udhaifu wa sekta binafsi. Tatizo la pili, kumekuwa hakuna uaminifu katika ubia huo, kama ulivyosema wewe kwenye muktasari wa kitabu ambacho uliandika wewe binafsi, Zitto Kabwe. Bado unaamini sekta binafsi inaweza ikawa sehemu ya kusukuma gurudumu la maendeleo ya taifa kwa kushirikiana na serikali katika mazingira haya?
Na naamini kwamba sekta binafsi ndiyo engine ya kuwa.
Kwa nini ulizitilia hofu hapa?
No, kwa sababu na ni kama jinsi ambavyo nimekuwa nikitilia hofu privatization siku zote, kwa sababu tulipoamua kufanya privatization, ubinafsishaji, hatukuenda kwenye mazingira ambayo ubinafsishaji utaongeza tija ya uzalishaji, bali tulikwenda kwenye kufaidika, wanaita rent seeking, kufaidika na ule ubinafsishaji. Ni hivyo hivyo kwenye PPP. Kuna PPPs ambazo zilikuwa zinatengenezwa kwa ajili ya kufaidisha watu badala ya kusaidia kufikisha huduma kwa wananchi. Na mara nyingi nimekuwa nikitoa mifano na katika maandishi yangu kwamba tulishindwa kutofautisha maneno mawili, liberalization na privatization, tukayafanya ni neno moja, kwamba privatization imebeba liberalization. Liberalization ni kuruhusu uhuru, na ndicho walichokifanya China. Deng Xiaoping wa China alisema sasa sekta binafsi inaruhusiwa kuingia kwenye uchumi, sekta ya umma shindaneni na sekta binafsi, mwenye nguvu atabakia, atakayeshindwa atakufa. Kwetu sisi tulitafsiri liberalization ni privatization, kwamba sekta binafsi njooni, viwanda hivyo hapo, chukueni, endesheni. Si unaona tofauti? China, Deng ali bring competition, ushindani kati ya sekta ya umma. Sasa hapa kuna TANESCO. TANESCO endelea na kazi, lakini natoa leseni kwa kampuni nyingine binafsi kuzalisha umeme, kusambaza umeme. Shindaneni, atakayefanikiwa kushinda ndio ambaye atabakia kwenye soko, atakayeshindwa ataanguka. Kwa kuna kampuni za umma zilianguka China, na kuna kampuni za umma ambazo leo hii ni multinationals. Ukisikia makampuni makubwa ya mafuta, makampuni makubwa ya ujenzi ya China, na hapa nchini hapo kuna makampuni ya serikali. Kuna makampuni ambayo ni ya ujenzi hapa ni ya vijiji kule China. Ilikuwa ni village enterprise, ikakua, ikapata nguvu, leo hii ni multinational. Zipo na zina operate hata hapa Tanzania. Tunazipa tenda mbalimbali za barabara na kadhalika. Kwa hiyo doubt ambayo nimekuwa nayo kwenye PPP na kwenye privatization. Ni doubt ambayo inasababishwa na ukosefu wa maadili, na ndio maana mara nyingi nimekuwa nikihangaika kwamba lazima tujitahidi kuweka miiko ya uongozi, na ndio jambo ambalo tumelizungumza sana kwenye Azimio la Tabora, ambao ndio nguzo yetu sisi kama chama cha ACT Wazalendo. Utofautishe. Ukishakuwa kiongozi wa umma usijishughulishe na shughuli za biashara, ili wewe utengeneze mazingira ya biashara kushamiri. Ukishakuwa wewe ni kiongozi wa umma unajishughulisha na biashara, maana yake ni kwamba utapitisha sera na sheria ambazo zina favor biashara yako, na ndio madhara ambayo yametukuta sisi kwenye sekta ya nishati, na tumesafa sana kwenye sekta ya nishati, na mfano mzuri ni wa huo wa IPTL.